Na kwa majina naitwa Shamsa Abdi Barre. Mimi ni mwanafunzi hapa Garissa University. Leo tulifungua university, siku yetu ya kwanza kukuja Garissa University. Wakati ilipofunguliwa tulisoma leo na tunafurahia sana kurudi Garissa University. Tunakumbuka wenzetu tuliwapoteza, tukiwakumbuka kila mara, lakini hatuna la kufanya ila tu tuendelee na masomo yetu na tumalize. So na ningependa Wakenya wenzangu wote walipo wakuje Garissa University wasome kama kawaida, hakuna shida. Garissa University tumerudi na tuko sawa na tunaomba Mola na hatutapata shida tena.
Kuna rafiki zako ambao walikuwa unasoma nao hapa ambao unawakumbuka?
Marafiki zangu wengi nawakumbuka na nawakumbuka sana, lakini sina la kufanya ila kuwaombea na kuendelea mbele.
Ukiwakumbuka huwa inaathiri masomo yako?
Inaathiri masomo yangu, nikiwakumbuka nasikia vibaya na nasikia uchungu sana, lakini sina la kufanya ila tu kuwaombea waende pale pema na sisi tuendelee na masomo yetu vilivyo.
Na kuna wale ambao unawasiliana nao, wale walienda katika vyuo vingine vya Moi?
Ya, kuna wengi tunawasiliana na hao walienda vyuo kikuu ya Moi. Tuko marafiki, tunaongea kwa social media, tunapigiana simu, tunapeana ma-update, hawana shida. Wengine hata tuliongea nikawaambia Garissa University imefunguliwa, mrudi, lakini walisema wao wanalipiwa na serikali, ni serikali ndio watasema kama watarudi Garissa University ama watamalizia masomo yao pale walipopelekwa. Hawana la kufanya wao.